Tutajiunga na mwenzetu Jacob tutajiunga na mwenzetu Robert Mayungu, tutajiunga na mwenzetu Robert Mayungu Morogoro ili kujua hali ikoje. Bado tupo katika maombolezo ya ndugu zetu ambao walipata ajali ya moto na tumepoteza watu takriban 70 na kitu hivi, huku majeruhi wengine wakiendelea kutibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Wito kwa wakazi mbalimbali wa maeneo mbalimbali wameombwa kujitolea damu ili kuwasaidia wenzetu na tukiendelea kuwafariji wenzetu wale ambao wamepoteza ndugu zao. Ni janga hili ambalo limetupata wenzetu takriban 70 na kitu wameungua moto kutokana na ajali ile ya gari. Tunazidi kuombea Mungu awazidi kuwapa amani huko walipopumzika. Tukiwa tayari na Robert Mayungu, tutakuwa naye na atatueleza nini hasa ambacho kinachoendelea hivi sasa katika mkoa wa Morogoro. Lakini bado tuko hapa studio tunazungumza na ndugu zangu hawa kuhusiana na huo mkutano wa Robert Mayungu. Nimeambiwa yuko tayari. Habari za asubuhi Robert Mayungu.
Habari za asubuhi Jamali, hapa ni nzuri kabisa katika mkoa wa Morogoro, ingawa bado mkoa bado una majonzi ya kuondokewa na wenzetu takribani 75 walioungua siku ya juzi katika ajali ya gari lililodondoka na kuwaka moto. Lakini leo hii nimefika katika ofisi za zimamoto na uokoaji na ili tuzungumze na kamishna msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Gilbert Mvungi ambaye ni kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro kujua ni nini ambacho kilifanyika siku ya tukio, hususan hiyo siku ya Jumamosi kilichotokea katika eneo la Itigi Msamvu.
Sawa sawa, tumsikilize kamanda anasemaje. Tumsikilize anasemaje kamanda. Tuko tayari kukusikiliza Robert Mayungu.
Sawa. Okay. Kamanda, pole sana na majukumu ya kazi. Unaweza kutuambia kilichotokea siku ya tarehe 10 moto ulipotokea pale eneo la Msamvu Itigi?
Kwanza nasema asante sana kwa hiyo pole. Siku ya tarehe 10 Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilipata taarifa ya kuanguka kwa tenki la mafuta ambalo lilikuwa linawaka moto pale maeneo ya Msamvu, na jeshi kama jeshi lilifika pale na kufanya jitihada ya kuzima ule moto.
Labda kama wataalamu wa moto mlipofika pale na mmeshafanya uchunguzi, mmefikia hatua gani kwamba nini ambacho kilisababisha moto ule kutokea na kuunguza wenzetu hawa wana Morogoro?
Okay, baada ya kufika pale jeshi lilifanya kazi yake likazima ule moto, lakini baada ya hapo lilichukua taarifa mbalimbali na taarifa ambazo tulizozipata kwamba baada ya lile tenka kuanguka chini pale moto ule haukuwaka pale pale. Lilivyodondoka tenki pale, wananchi wa sehemu mbalimbali wakiwepo bodaboda, majirani walifika pale wakaanza kuchukua mafuta kwenye ile tenki lile. Baada ya kuchukua mafuta pale, kwa bahati mbaya akatokea mtu asiyefahamika akafika pale kwa lengo la kuchukua ile betri. Katika kuitoa ile betri, ile betri ilitoa cheche katika kuvuta zile nyaya kwenye zile terminal, basi alitoa kwa utaratibu ambao sio sahihi. Baada ya cheche kutokea tu pale, basi ndipo pakatokea mlipuko mkubwa wa moto pale na raia mbalimbali walipoteza maisha.
Labda kutokana na ajali ile ambayo ilitokea pale katika eneo la Itigi Msamvu, kazi ya uokoaji kwa upande wenu nyinyi na kama palikuwa na majeshi mengine ilikuwa kuwaje?
Baada ya lile tukio kubwa lile la kutisha, vyombo vya ulinzi na usalama, yani kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Kebwe Stephen Kebwe ilikuwa pale. Kwa hiyo moto ule tulishirikiana pale pia Kuzima. Na pale tulikuwa tuna takribani magari matatu, magari mawili toka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini kulikuwa kuna gari moja toka Jeshi la Wananchi na wa Tanzania, kikosi cha Mzinga. Kwa hiyo tulifanya ile kazi bega kwa bega, lakini pia wenzetu polisi nao pia walikuwepo pale kuhakikisha kwamba watu hawasogelei eneo la tukio.
Pamekuwepo na watu kusema sema kwamba magari ya zimamoto yalikuwa yakishiwa maji haraka sana. Labda ukiwa mtaalamu katika eneo hili, tuambie kuisha huku kwa maji kunatokana na ule moto uliokuwepo ni wa aina gani, ili sasa kuondoa yale makandokando ambayo yanaonekana kwa watu kwamba gari inafika maji yameshaisha. Waeleze Watanzania kwamba ili ule moto ulikuwa ni wa aina gani mpaka kiasi kwamba magari yalikuwa yakiwahi kuisha maji na nini ambacho mlikuwa mkifanya kwa haraka haraka.
Mbali tu na kwamba ule moto, lakini pia magari kama magari au tunasema mitambo yanakuwa na ile nani capacity ya maji, nasikia bwana, katika tank. Sasa maji yale yanatoka kwa kuendeshwa na pump. Sasa jinsi moto unavyokuwa mkubwa, basi shughuli za uzimaji pia vifaa pia navyo vinakuwa vikubwa, pampu nayo inarani kwa jinsi inavyostahili. Kwa hiyo kuisha kwa maji kwenye mtambo, yani sio kitu cha ajabu kwamba pale kuna kiwango kiko pale, lazima kishe kwa sababu kinatoka, na sio maji tu. Tunapambana pale, tunatoa madawa ya kutosha, lazima likiisha maji yakiisha, basi lazima kuwe kuna utaratibu pia wa kutafuta maji. Lakini mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ambaye ni mkuu wa mkoa pia aliamuru mfumo mzima wa maji uelekee Msamvu.
Lakini tumeona kwamba labda mmekuwa na majukumu ama programu zozote za kutoa elimu juu ya zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Morogoro.
Hizo programu zipo na zinafanyika kila siku, na hizo programu tunafanya sehemu mbalimbali, kwenye shule za sekondari, shule za msingi, vyuo, makanisani na misikitini.
Labda kamishina msaidizi wa Jeshi la Zimamoto mkoa na Uokoaji mkoa wa Morogoro Gilbert Mvungi, unaweza ukatuambia labda changamoto ambayo mlikutana nayo siku ya tukio hiyo, siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 katika eneo lile ni ipi haswa, na unadhani nini sasa serikali ifanye katika kulifanya jeshi hili sasa liwe katika ile mikakati madhubuti ambapo inapotokea janga kama hili linaweza kufanya uzimaji wa haraka na uokoaji?
Changamoto tuliyokutana nayo pale ni kwamba yani raia kama raia wakishaona tukio huwa wanapenda sana kuja karibu na tukio. Sasa wenzetu pia walifanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuwatoa raia. Yani raia bado, yani ile elimu ya kuona hichi kitu cha hatari bado inaonekana kwao inakuwa ni tatizo. Wanapenda sana kukimbilia sehemu ya tukio.
Lakini mfano kwa mkoa wa Morogoro lilipotokea tukio hilo, miundombinu ilivyokuwa na ambavyo ilivyo katika maeneo mengine, unadhani ni rahisi kwa nyinyi kuwa mnafika katika eneo la tukio kwa haraka?
Miundombinu ni safi kabisa. Sisi tunafika kwa wakati, na kufika kwetu kwa wakati inatutegemea tumeitwa muda gani. Unavyochelewa kutuita ndivyo tutakapochelewa kufika. Utakapowahi kutuita sisi ndivyo tutakapowahi kufika sehemu ya tukio. Yaani sisi kufika kwenye tukio inategemea kwamba tumepata taarifa saa ngapi. Na uzuri pia tunasema kwamba raia kama raia wajue kwamba inapotokea swala la moto, swala la maokozi, wanatakiwa kupiga Namba za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji namba 114 kwa mtandao wa Tigo, kwa mtandao wa Voda, kwa mtandao wa Halotel, na simu hii ni bure, huchajiwi.
Labda unatoa wito gani kwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa eneo la tukio pale katika eneo la Itigi Msamvu, kwa sababu inawezekana bado kuna wananchi bado wana mafuta, lakini ingawa kuna mafuta mengine yameshaokolewa ama yamesharudishwa. Wewe una wito gani kwa wananchi wa maeneo yale ambapo bado tunajua bado tupo kwenye kipindi cha majonzi katika mkoa wetu wa Morogoro?
Mimi natoa tu rai kwamba wale wote ambao wana mafuta ndani ya nyumba basi wayatoe na kuyasalimisha, aidha yaletwe kwenye Jeshi la Zimamoto na Uokoaji au yapelekwe polisi. Lakini pia kwa siku ya jana tulipata taarifa pia maeneo ya pale kwamba kuna nyumba moja ambayo kwenye kiwanja chao wanachokimiliki yamemwagwa mafuta pale, petroli imemwagwa ya kutosha na dumu lipo pale pale. Kwa hiyo raia mwema akafika hapa akatuambia, basi tukaondoka naye tukafika katika eneo la tukio mara moja, tukamwaga madawa pale ya kutosha ili kuzuia mlipuko, lakini pia yale yaliyobaki tuliyachukua na kurudi nayo kituoni.
Jamali Hashim, kutoka hapo studio zetu ni kwamba kama ulivyomsikia kamishna msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Bwana Gilbert Mvungi ambaye ni kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro, ameelezea kidogo kuhusiana na chanzo cha ajali ile iliyotokea siku ya Jumamosi katika mkoa wa Morogoro. Labda kama utakuwa na swali kutoka studio unaweza kuniuliza ili aweze kuelezea kama kuna kitu ambacho labda chochote kimekuwa na wasiwasi ama na tashwishi kutoka kwa mtu yoyote ambaye anataka kujua kutoka Morogoro.
Yeah. Kuna watu wanauliza na fikiri kalitolea ufafanuzi japo kwa kidogo, ni kwamba kumekuwepo na uchelewaji wao katika matukio, na wakidai kwamba mara nyingine ni ukosefu wa vifaa na miundombinu. Lakini yeye mwenyewe hebu alieleze kwa nini hii dhana ipo ya kwamba jeshi la zimamoto linachelewa kufika katika matukio. Kwa nini hii dhana ipo?
Kamanda, kumekuwa na dhana ya jeshi la zimamoto kuchelewa. Watu wengi wanahisi hivyo kwamba jeshi la zimamoto limekuwa likichelewa kwenye matukio. Kwa nini hii dhana imekuwa ikiendelea kukaa vichwani mwa watu? Tuelezee kuhusiana kwa mfano kwa tukio hili ambalo lilitokea katika mkoa wa Morogoro.
Hiyo ni mambo tu ya kusema, lakini kama tulivyoongea mwanzoni kwamba jeshi kama jeshi halichelewi. Yaani linapopata taarifa pale pale tunachukua muda mfupi sana wa kutoka hapa na kufika katika sehemu la tukio. Hilo ni la kwanza. Lakini pia tunaomba rai pia sana kwa wale wote wanaoendesha magari barabarani, wanaposikia king'ora na gari letu linapita, basi wanatakiwa kupisha pia.
Jamali, nadhani umemsikia kamanda
Na nani? Vipi kuhusiana na
alichokizungumza kuhusiana na kuomba.
nimemsikia, lakini nataka nifahamu, je, changamoto za vifaa vya zimamoto, wao wanajitosheleza vifaa vya zimamoto?
Kamanda, kuna swali lingine la kuhusiana na changamoto ya vifaa. Tunajua changamoto zipo katika maeneo mbalimbali. Kwa mkoa wa Morogoro hili la vifaa mpo vizuri kiasi gani?
Okay.
Kwa upande wa vifaa vipo, siwezi kusema kwamba vifaa havipo, vifaa vipo, na ndio maana tuliweza kudhibiti ule moto tukauzima kaisha, lakini pia tulifanikiwa pia kuokoa kiasi cha mafuta.
Na unaweza kutuambia ni kiasi gani ambacho cha mafuta mmekiokoa? Ni chumba kimoja ama vyumba vingapi katika lile gari ambalo, kwa sababu nilikuwepo pale mpaka moto Na unatoka mule kwenye tenki kwa ndani, mmefanikisha kuuzima pakatulia kabisa. Labda vilibaki vyumba vingapi ambavyo vilikuwa bado vina mafuta yaliyokuwa kwenye ile gari?
Kuna vyumba pale vilikuwa vyumba kama vitatu pale vilikuwa vina nani mafuta pale, lakini pia tulishirikiana na watu wa EWURA pale, nao baada ya mafuta kutolewa na kuwekwa kwenye gari jingine walijiridhisha kwenye ile tenka na kupiga sili, na ile tenka lili motoka pale lilikuwa limebeba kiasi cha mafuta ambayo yalisalimika pale.
Na labda unaweza kutuambia ilikuwa ni lita ngapi kwenye hivyo vyumba vitatu, kama mlipima pale pale, kama ulikuwepo kwenye nani, kwenye upimaji ule yale mafuta yaliokuwa yamebaki?
Hapana, kwa kiasi cha kupima sisi kama sisi hatushiriki kwenye ile kupima. EWURA kama EWURA ambao walikuwa pale wamechukua, yamewekwa kwenye matenki, alafu wametia asili, wale sasa ndio watakaotoa takwimu kwamba yalikuwa kiasi gani. Lakini sisi tumefanya kwa sehemu yetu kama sehemu yetu kuzima moto, kuokoa mali iliyosalia. Hicho ndicho tulichokifanya.
Ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Gilbert Mvungi, ambaye ni kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Kama ulivyomsikia mtazamaji kuhusiana na tukio lililotokea siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, katika eneo la Itigi Msamvu, ambapo mpaka sasa tumepoteza ndugu zetu 75, huku wengine bado wakiendelea kuugulia maumivu, ambapo tunawaombea wazidi kuimarika na kupata ahueni. Lakini kwa taarifa tu zilizopo kwa mkoa wa Morogoro, wale majeruhi ambao wako katika hospitali ya rufaa wako 16, wao wanaendelea vizuri mpaka sasa hivi.
Sana Robert Mayungu kutoka huko Morogoro, nikutakia siku njema na pole sana kwa siku kadhaa ambazo ulizokuwa ukiwa na heka heka za hapa na pale kuhakikisha basi unatuhabarisha vema kuhusiana na ajali hiyo ya moto iliyotokea huko Morogoro. Asante sana.